Dear students, welcome to Godoni School of English. Today I have the poem that is called The Development, written by Kundi Faraja. Welcome. A man of the people enters his office to sit on the throne of party and state, his stick of power across the table. Mtu wa watu anaingia ofisini kwake na kukaa kwenye kiti cha enzi cha chama na serikali, huku fimbo yake ya madaraka akiiweka mezani. He looks into the files to see the demands of the millions of people who for years since uhuru have just managed to survive. They ring out one message: man of the people, you have always been telling us what we need: health centers, more schools, clean water, better transport facilities, better living conditions. Anatazama mafaili yanayoonyesha mahitaji ya mamilioni ya watu ambao tangu wapate uhuru wamefanikiwa kuweza kuishi, lakini wanamwambia ujumbe mmoja: mtu wa watu, umekuwa ukituambia. Sasa tunachokihitaji ni huduma za afya, shule za kutosha, maji safi, usafiri bora na maisha bora. Do you plead incapable to bring about development? Sasa je, tuambie umeshindwa kutuletea maendeleo? I declare learning better than walking for a young and poor country. I plead fighting underdevelopment tougher than fighting a wounded buffalo with a pocket knife. I plead underdevelopment stronger than the blows of the sea when the hurricane is at its height. Persona anaendelea kusema kuwa yeye anapendelea sana kukimbia kuliko kutembea kwa nchi changa na maskini. Anasema I plead fighting underdevelopment tougher than fighting a wounded buffalo. Yeye ameona kwamba imekuwa ni swala gumu sana kupigana kuondoa umaskini kuliko hata kumpiga nyati aliyejeruhiwa na kisu. Anaona, anasema I plead underdevelopment is stronger than the blows of the sea when the hurricane is at its height. Yeye anaona la zoezi la kuondoa umaskini limekuwa ni gumu sana kuliko hata blows of the sea, mawimbi ya bahari pale ambapo kimbunga kinakuwa kikubwa. Kwenye ubeti huu ni kama Persona anashauri viongozi wa kufanya haraka, kuharakisha kuleta maendeleo kuliko kwenda polepole, na ameona jinsi ambavyo imekuwa ni vigumu sana, anaona jinsi ambavyo ni ngumu sana kuweza kupigania harakati za kuleta maendeleo kwenye jamii kwa sababu kuna changamoto nyingi. Anasema I plead fighting underdevelopment tougher than combating colonialism. I see that it is more difficult to maintain peace than to stop a coup d'etat. Anasema anaona kwamba harakati za ukombozi wa kiuchumi au harakati za kuleta maendeleo zimekuwa ni ngumu sana kuliko hata harakati za kuondoa ukoloni. Anasema I see that it is more difficult to maintain peace. Anaona imekuwa ni vigumu sana zaidi kuimarisha amani kuliko hata kuondoa au kusimamisha mapinduzi ya serikali. Kwa hiyo anaona ni afadhali hata kuleta mapinduzi ya serikali kuliko ku maintain peace. Na hapa ndipo tunapogundua kwamba hili shairi probably ni didactic kwa sababu linamwelekeza mwananchi kitu gani cha kufanya baada ya kuelewa kwamba kuna mambo ambayo hayaendi sawa, kwamba it is better to wage a coup d'etat. Anaenda kusema I plead the cry of the nation more painful than the yell of a woman as her husband dies in sickness. Yani anaona vilio vya taifa vimekuwa vinaleta maumivu makali kuliko hata vilio na misisimko ya vilio vya mwanamke ambaye mme wake amekufa kwa maradhi. It is more painful than the screams of a man dying in agony in the coils of the greatest python found in the African forest. Kwa hiyo naona kwa kweli inaleta uchungu, inatia uchungu sana. Vilio vya taifa vinatia uchungu sana kuliko hata vilio vya mwanaume anayekufa aliyekufani akiwa anafia kwenye Akiwa anakufa akiwa amezingirwa na nyoka mkubwa anayepatikana kwenye misitu ya Afrika. Persona anaendelea kuuliza, how is development to be brought, brother, when the people to whom we have entrusted power are corrupt? Persona anaendelea kuuliza ni kwa jinsi gani maendeleo yatafika, yatakuja wakati watu tuliowapa madaraka ni wala rushwa, ni waovu. Kwa hiyo Persona anaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo kwa kweli imekuwa vigumu kuweza kuleta maendeleo kwa sababu viongozi hawako tayari kuyaleta maendeleo hayo. Wao wenyewe ndio wanaoharibu, ni wala rushwa, corrupt, corrupt. I plead the stomachs of the privileged few greater than the Rift Valley. They cannot be satisfied with a normal share. Persona anaona kwamba matumbo ya hao wanaojiita waliobarikiwa wachache ni makubwa kuliko hata bonde la Ufa na hayawezi kuridhishwa na kitu chochote. Na hii ni kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo anatumia hyperbole kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo hawaridhiki. Mwandishi anaendelea kusema, I plead the thirsty of the minority greater than that of the Sahara. No rain can quench it. Yanaona kiu ya hao watu wachache ambao ni viongozi, kiu yao ya kujipatia mali ni kubwa sana kuliko kiu ya jangwa la Sahara. Anasema hakuna mvua inayoweza kuzima kiu yao ya kujipatia utajiri. I reckon the minority more sensitive to egoism than to national development. Nothing that is not theirs is of any interest. Yeye anawaonea huruma sana hao I mean, anasema I reckon the minority. Yeye anawaangalia, anawaona hao minority, viongozi, watu wa juu wachache, wako more sensitive to egoism, wanapenda sana ubinafsi kuliko ujenzi wa taifa. Anasema wanataka kila kitu kiwe cha kwao, kwa maana kwamba kuna selfishness. Anasema their response to egoism is faster than camera film to light, but as slow as tropism to nation building. Kwa hiyo Persona anaendelea kusema kwamba kwa kweli wanaharakisha sana kuitikia masuala ya ubinafsi. Kama kuna jambo la ubinafsi wanaitikia kwa haraka sana kuliko hata mwanga wa kamera, na inapokuja swala la maendeleo wanakuwa polepole, wanafanya polepole kama vile mmea unavyokuwa kuelekea kwenye jua. The majority plead, exploited, cheated, disregarded, but brother, how is development to come? Lakini watu walio wengi, the majority plead, wanateswa, wanadanganywa, wanadharaulika, lakini brother, maendeleo yanaweza kuja namna gani? Dear students, what is the poem about? It is about development. It shows how after independence many African leaders are not ready to help the majority citizens achieve development. They are not ready to develop their nations. Rather, they are ready to enrich themselves. They are ready to do anything for their own interest. Ndugu mwanafunzi, shairi hili linahusu maendeleo, lakini linaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo viongozi walio wengi wa Kiafrika baada ya kujipatia nchi zetu kujipatia uhuru hawako tayari kuleta maendeleo, badala yake wanajineemesha wao wenyewe. Who is the persona? The persona is a low class citizen. He is one of those humiliated, cheated and disregarded. Persona ni mwananchi wa hali ya chini ambaye naye ananyanyaswa, anateswa, naye hapendezwi na yale mambo yanayofanywa na viongozi. This poem is a modern poem but is specifically didactic because it gives instructions to citizens about what to do. Shairi hili ni la kisasa ingawa pia lina follow kwenye category ya didactic kwa sababu linamwelekeza mwananchi kitu gani cha kufanya baada ya kugundua kwamba ananyanyaswa. The tone. The persona is not happy. He is not happy because his nation is not achieving development as they expected that things will turn after independence. Kwa persona hana furaha kwa sababu nchi yake ina shida, watu ni maskini, hawana utajiri kama walivyotarajia kuwa baada ya uhuru Watu wengi watakuwa na maisha mazuri. So, dear students, the following are the themes from the poem. The first one is selfishness or egoism. And the second is corruption. The third is classes in the society. The fourth is exploitation and humiliation. The fifth is poor social services. And the last is awareness. Next time, we shall discuss this in details, but I give you a task to try to reread the poem and try to see if you can see these themes in the poem. We shall also try to see form of the poem, such as figures of speech or diction, which have been used in this poem. Thank you very much for listening. Ciao.